بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإخوة الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika majalis ya khairi ambayo tutaraji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu ya Allah kutuandikia malipo na Allah kutusamehe makosa yetu na Allah kutukunjulia mambo yetu ya kidunia pamoja na ya kiakhira biidhnillahi ta'ala. Muhadhara wetu wa leo nataka nizungumzie sifa walizokuwa nazo wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biidhnillahi ta'ala, kwa kuwa kipindi ni kifupi, naweza nikataja sifa tano kubwa ambazo sifa hizi ilikuwa ni za kipekee kwao, bali na ndio maana sheria ikaja kwa kupitia wao kuwaelezea vizazi vilivyopita vilivyokuja baada yake, sheria ikaja kamili. Walikuwa na sifa na ndio ambazo nakusudia kuzitaja katika muhadhara wetu wa leo biidhnillahi taala. Sifa ya mwanzo, kama alivyosema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, qaumun ikhtarahum Allah lisuhbati nabiyyi, hao ni watu wamechaguliwa na Allah kusuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qaumun ikhtarahum Allah subhanahu wa ta'ala lisuhbati nabiyyi, hao ni watu wamechaguliwa na Allah mmoja baada ya mwingine, wamechaguliwa na Allah lisuhbati nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili wasuhubiane na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa ndio wanafunzi wazuri wa kuja kufikisha dini hii iwe kamili. A'maquhum ilma wa aqalluhum takallufa, walikuwa na elimu ya hali ya juu na hawakuwa wakijikalifisha katika matendo. A'maquhum ilma wa aqalluhum takallufa, Allah aliwajalia wakawa na elimu ya juu, lakini wakawa sio wa kujikalifisha katika matendo. Sifa yao ya mwanzo kubwa waliokuwa nayo, diqqatun fil wasf, walikuwa hodari sana kutaja sifa. Sheria imekuja wakati anaelezea tukio au anaelezea hukumu, haachi kutaja sifa ya lile tukio vile lilivyokuwa. Na hadithi ambayo ni hadithi mashuhuri, hadithi ya Jibril ambayo imetajwa katika Sahihi Muslim, hadithi maarufu, hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, qal bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, siku moja tumekaa na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, idh tala alaina rajulun, alijitokeza bwana mmoja, shadidu bayadhi thiyab, amevaa nguo nyeupe sana, shadidu sawadi shari, ana nywele nyeusi sana, la yura alayhi atharu safar, haonyeshi alama kama vile ni msafiri, wala yaarifu minna ahad, na wala hakuna yoyote kati yetu tunayemtambua.
Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja mpaka akakaa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatahu ila rukbatayhi, akakutanisha magoti yake na magoti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka vitanga vyake vya mikono kwenye mapaja yake. Hadithi nyingine imekuja aliweka kwenye mapaja yake yeye mwenyewe au mapaja ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi inaweka wazi zaidi, wa wadaa kaffaihi ala fakhidhai nabii sallallahu alaihi wasallam, akaweka vitanga vyake kwenye mapaja ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala ya Muhammad akhbirni anil islam, kaambia ya Muhammad, niambie Uislamu ni nini? Kisha mtume wa Mwenyezi Mungu akataja nguzo tano: shahada mbili, kusimamisha sala, kutoa zaka, kufunga na haji. Akamwambia sadaqta, niambie imani nini? Kamtajia nguzo sita mpaka mwisho wa hadithi. Sehemu shahid kwa hawa wanafunzi walipokuwa wanaelezea hukumu ya masala ya Uislamu ni nguzo tano, imani ni nguzo sita, ihsani ni nguzo moja, walianza kutaja sifa ya yule muulizaji. Tena sifa zilikuwa nane. Ingekuwa mimi na wewe tu, wala usingetaja mambo mengi, sema tulikaa akatokea mtu akamuuliza Mtume Mwenyezi Mungu Uislamu ni nini? Lakini sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea tukio kama vile, yani tuseme anapiga picha ya lile tukio mpaka kufikia kwamba niambie Uislamu ni nini. Watukufu wa Uislamu, hapa ndio tunapata picha nzuri sana ya masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na diqa fil wasf, walikuwa na uangalifu sana wakati wanaelezea sheria, wanaelezea mafunzo kutoka kwa kizazi ambacho hakijaona tukio. Wanaelezea kila nukta, wanaelezea aliyekuja alikuwa kavaa nguo nyeupe, alikuwa na nywele nyeusi, haonekani athari kama ni msafiri na wala hatumjui. Akaja akazungumzia mpaka mtindo aliokaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha maswali aliyouliza. Na hii ni kuonesha kwamba walikuwa makini sana wakati wanapokea elimu. Hii ni hadithi ya mwanzo ya kuonesha kwamba walikuwa na dika katika wasfi wakati wanaelezea sheria. Lakini sehemu ya pili, hadithi ambayo ni muttafaqu alayhi, hadithi ya Abi Bakra ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema ala unabbiukum bi akbaril kabairi, siwaambii madhambi makubwa katika madhambi makubwa. Qulna bala ya Rasulullah, tukamwambia tuambie mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akarudia, ala unabbiukum bi akbaril kabairi, siwaambii madhambi makubwa katika madhambi makubwa. Qulna bala ya Rasulullah. Mtume akarudia tena, ala unabbiukum bi akbaril kabairi thalatha, kisha akayataja al-ishraku billah, kumshirikisha Allah ni katika madhambi makubwa, wa uququl walidaini, na kuwaudhi, kuwadharau, kuwaweka mbali wazazi wawili. Kisha rawi alivyokuwa mwangalifu wakati anaelezea hadithi asema, wakana muttakia, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa kakita mkono wakati wanazungumza hadithi hii. Wakana muttakia, ilikuwa kaegemea mkono wake. Fajalasa, alipokutaka kutaja jambo la tatu alikaa vizuri. Faqala wa qawlu zuri, na kusema uongo, wa shahadatu zuri, na kushuhudia uongo. Qala rawi fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat, hakuacha Mtume wa Mwenyezi Mungu anarudia rudia mpaka tukasema afadhali Mtume wa Mwenyezi Mungu anyamaze. Mahalu shahidi ya hadithi, Mtume wa Mwenyezi Mungu kataja mambo matatu, lakini mpokeaji asema mawili Mtume alikuwa alipoyazungumza kwa kakita mkono.
Alipotaka kusema la tatu akakaa vizuri, wakana muttakia, akasema wa qawlu zur wa shahadatu zur, ambayo mimi na wewe kama ingelikuwa ndio tupokea hadithi hii tusingeweza kugawa haya maneno, tungeyasema yote matatu hata kutofautisha baina ya sifa zake. Tuko pamoja Waislamu? Kwa wale inaonekana walikuwa makini, wakiangalia maneno, wakiangalia ishara, wakiangalia kila kitu wanakielezea wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anaelezea. Kwa wale walikuwa na dika katika kuweza kuchukua sifa na kuangalia kitu chochote ambacho kipo katika ishara za yale maneno ambayo yanasindikizwa. Bali watukufu Waislamu, sahabi anakuja anapokea hadithi na ruwatu wameipokea hivyo wote. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ana wa kafilul yatim kahataini fil janna, mimi na anelea yatima tutakuwa hivi. Sahabi kapokea akatuashiria mpaka leo, na sisi tunapokea vile vile. Mimi na yule ambaye itakuwa anapatiliza mayatima na kuwalea tutakuwa hivi. Sahabi anapokea mpaka ishara anakuja kuzitoa kwa kizazi. Elimu vile ilivyopokelewa ndivyo wanavyopokea na wao wakawapa wengine. Ana wakafilu liyatimi hakadha fil janna, mimi na yule ambaye atakuwa anapatiliza kulea mayatima tutakuwa hivi. Kisha anasema rawi, Mtume wa Mwenyezi Mungu akakutanisha asbaba wal wusta, kidole cha kati na kidole cha shahada, akafanya hivi. Hii yote ni ishara ya kuonekana hawa wanafunzi walikuwa makini sana, na ndio maana dini ya Uislamu haina upungufu, isipokuwa upungufu unakuja kwa sisi kuto kuisoma kwa makini na kuto kuiangalia kwa nani, lakini waliopokea walikuwa waaminifu. Walima la, wakati kwamba ni viumbe wamechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, as-sahaba katika nukta ya mwanzo walikuwa na dika katika wasf, walikuwa na uangalifu wakati wanazungumzia hadithi, wakati mwingine mpaka wanaangalia makunjo ya uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja riwaya Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anakuja, ya Rasulullah, unzur ma jaa fi hadha alkitab. Mtume wa Mwenyezi Mungu, angalia haya yaliyokuja kwenye kitabu, akusudia Taurati, yanaendana na yanawafikiana na yale ambayo yapo katika Qur'an al-Karim. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam hakusikia vizuri, uso wake kawa amekasirika. Umar bin Khattab hajamwangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu usoni, anarudia, ya Rasulullah, unzur ma jaa fi hadha alkitab. Mtume wa Mwenyezi Mungu, angalia yale ambayo yamekuja kwenye hichi kitabu, yuwafiqu ma jaa fi alquran alkarim, yanaendana sawa na yale ambayo yapo kwenye Qur'an. Umar bin Khattab anaambiwa na Abu Bakar, ya ibn al-Khattab, ala tara ma biwajhi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibn al-Khattab, hauangalii uso wa Mtume wa Mwenyezi Mungu unasemaje? Mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye mafunzo sahabi anachukua mpaka malamih alwajhi, anachukua mpaka makunjo ya uso anaelezea. Ala tara ma biwajhi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibn al-Khattab, aina dhahaba aqluk, akili yako umeipeleka wapi? Muangalie Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Umar al-Khattab anamwangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu amechukia, akakita magoti akasema, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyan rasula. Raditu billahi rabba, nimeridhia kwamba Allah ndiye Mola wa haki, wa bil islami dina, na vile vile nimeridhia kwamba Uislamu ndio dini ya kweli, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyan rasula, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii na ni rasuli ametumwa na Allah. Kisha Mtume akasema, hamjaridhia, nimewajia na kitabu kisafi. Lau kana kama ndugu yangu Musa angekuwa hai, ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, asingekuwa na sheria zaidi ya kufuata Qur'ani. Mtume wa Mwenyezi Mungu mwanzo wa Uislamu wanasema wanaochuoni kama vile Ibn Hajar rahimahullah anasema walikatishwa masahabi wasichukue elimu kwenye chemchemu yoyote zaidi ya Qur'ani mpaka imani ilipokuwa imejengeka ndiyo wakaanza kufunguliwa. Lakini asli ya mwanzo walikatazwa wasichukue elimu chemchemu yoyote zaidi ya chemchemu ya wahyaini, kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tukufu Waislamu, sisi tukizua ya kwetu ni kwa sababu hatujasoma wanafunzi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu vipi walituletea hii elimu. Walidhalika qala baadhi ulama qifu min haythu waqafa alqaum, simameni pale waliposimama watu, kusudia wema. Qifu min haythu waqafa alqaum fa innahum an ilmin waqafu, simameni pale waliposimama watu, kwa sababu wao wamesimama wakiwa na elimu. Kwa hiyo nukta ya mwanzo katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni waangalifu sana, waangalifu sana. Likitokea tukio wanaelezea kila kitu, hata kabla ya kufikia kutaja sheria. Jambo la pili, walikuwa na diqqatun fil ada, ufikishaji. Wanapokea sifa zile, lakini ufikishaji wao pia walikuwa makini sana. Vile walivyopokea ndivyo wanavyofikisha, hawabadilishi. Mtolee mfano hadithi ya Ibn Umar, asema Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimankibai, Mtume wa Mwenyezi Mungu alinishika mabega yangu. Thumma qala ya ghulam kun fi dunya kaannaka gharib, ewe kijana kuwa duniani kama vile mgeni, au abiru sabil, au mpita njia. Abdullah ibn Umar alikuwa akitaka kumwambia tabi hadithi hii, ilikuwa mshika mabega na yeye. Kwa nini? Kapokea kashikwa mabega, wakati na yeye anafikisha elimu aliyopewa. Alivyopokea kashikwa mabega, amshika mtu mabega ampa na yeye. Na mimi ilikuwa ni mmoja nimshike mabega kwenye hadithi, aje hapa nimshike mabega. Ndivyo walivyokuwa. Kapokea kashikwa mabega, amshika mtu mabega ndio amwambia hadithi. Asema akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bimankibai, Mtume wa Mwenyezi Mungu alinishika mabega yangu. Wewe mimi nifanyie kazi jamani, mmoja aje nimshike mabega kidogo nielezee hadithi. Sheikh njoo, Sheikh Ali njoo. Tumshike mabega. Taka tuwaige. Njoo njoo Sheikh, usione aibu bwana. Elekea kule. Hakadha ndivyo walivyopokea. Mtume wa Mwenyezi Mungu akatoa anamwambia, alimshika mabega hivi, sema alinishika mabega yangu. Kamba ya ghulamu, ya kijana, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil. Rawi aliyopokea Abdullah ibn Umar akimuelezea mtu amshika mabega naye anafanya kama ni sehemu katika nas, haachi kitu. Wanafunzi wa Mtume walikuwa makini sana kutuletea hii dini. Asante Sheikh, jazakallahu khair. Walikuwa makini sana, walikuwa na diqa fil ada. Na ile jambo moja la ajabu katika viumbe hawa, na ndio maana wakaambiwa ni viumbe wamechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala wasuhubiane na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali watukufu wa Islamu, katika hadithi nyingine ya ajabu ya Abu Sa'id al-Khudri ambao ameitaja Imam al-Bukhari rahimahullah, Abu Sa'id al-Khudri kapokea hadithi ya kuzungumzia watu kuingia peponi. Mwisho Wa mwisho kuingia ndani ya janna, kutakuwa na mtu ambaye alibaki ndani ya moto wa jahannam. Atakuwa analia kwa muda mrefu, ambia Allahumma Allahumma la taj'alni min ashqa ibadik, e Mola wangu nakuomba usinifanye mimi ni katika wale viumbe wako waovu sana. Allahumma sirif wajhi anin nar, Mola wangu nakuomba ondosha uso wangu na adhabu ya moto wa jahannam. Allahumma sirif wajhi anin nar, Mola wangu nakuomba niondoshe uso wangu na moto wa jahannam. Allah amwambia mja wake, nikikuondosha uso wako utaomba kitu kingine. Kaambia Mola wangu, ukiniondosha uso wangu tu na moto wa jahannam nitavumilia, sitokuomba tena. Fayusrafu wajhuhu anin nar, Allah ataondosha uso wake na moto wa jahannam. Kisha atatulia kwa muda, kisha ambia Allahumma akhrijni minan nar, Mola wangu siwezi kuvumilia, naomba unitoe katika adhabu ya moto wa jahannam. Allah amwambia mja wake, si nilikwambia nikiondosha uso wako na moto utaomba kitu kingine? Mwambia ya Rabbi, ukishanitoa motoni mimi nitakuomba nini tena? Utakuwa umenipa neema kubwa sana. Allahumma akhrijni minan nar, Mola wangu nitoe kwenye moto. Allah atamtoa. Shamtoa kwenye adhabu ya moto wa jahannam. Anaangalia usoni, anakuta kuna kivuli, pana mti una matunda, pana maji. Asema fayaskutu ma shaa Allah an yaskut, atapiga kimya kwa muda, kama vile sijui niombe, sijui ninyamaze. Mwisho ambia Allahumma qaribni min tilka shajara, Mola wangu naomba niweke pale kwenye ule mti, tunishafika pale tunishatosheka mimi, siombi tena. Allahumma qaribni min tilka shajara. Ambia mja wangu, si nilikwambia wewe nikikutoa utaomba? Ambia Mwenyezi Mungu, nikishafika pale siombi kingine ya Rabb. Atapewa idhini, atasogea pale. Akifika pale tuanza kusikia harufu ya janna. Pepo inaanza inatoa harufu, anaisikia. Vitu vizuri vizuri anavisikia, anapata harufu. Anaambia Allahumma qaribni ila babi min abwabil janna, Mwenyezi Mungu nataka nikakae pale mlangoni tu mimi, siombi kitu kingine, nikishafika pale mlangoni nimeridhika. Mwisho wa yote Allah jalla jalalu, Allah jalla jalalu, katika riwaya asema Mtume wa Mwenyezi Mungu alipofika hapa alicheka, jinsi bwana kila anachopewa alafu aomba kingine, asema haombi tena. Mtume wa Mwenyezi Mungu alicheka. Kata elezea hadithi. Abu Sa'id al-Khudri alipofika elezea hii hadithi, alipofika eneo Mtume wa Mwenyezi Mungu alicheka, akacheka naye akatabasamu. Kisha akawaambia wale wanafunzi ambao wako pale, kwa nini hamniulizi kwa nini nacheka? Akaambia kwa nini wacheka? Sema Mtume wa Mwenyezi Mungu alipotuelezea hii kisa, alipofika hapa alicheka, na mimi nacheka kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi itabidi nicheke hapa. Ndivyo walivyopokea na ndivyo wanavyofikisha. Yaani ukielezea hadithi hii alafu ukifika hapa kama hujacheka, haujaelezea vizuri. Shekhe, lazima ucheke. Kwa hiyo walikuwa na dika katika adaa, wanafikisha na kila kitu. Kicheko hakimo kwenye hadithi, furaha ya Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, kashangaa, lakini mpokezi kamwangalia akieleze, kila anayemuelezea akifika hapa acheka, na akiona amuulize amwambie kwa nini uniulize? Kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu hapa alikuwa alicheka. Alikuwa na dika. Ndio nitasema watukufu wa Islam, dini yetu imekuja kamili. Dini yetu imekuja kamili. Waliandaliwa wanafunzi maalumu, wanafunzi maalumu hawa wakichaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wasuhubiane na mtume wangu, watahifadhi kila kitu, watafikisha vile walivyokuwa wamepokea. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio mbalimbali tunawaona namna gani masahabi wa mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam walivyokuwa na dika katika ufikishaji. Nukta ya tatu au sifa ya tatu ya wanafunzi wa mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, Walikuwa ndio a'lamu nnasi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ndio wanaojua zaidi maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu. Kwanza ni Waarabu, si kwamba mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu akisema wewe ndio uende ukatafute kamusi, la, wanaishi naye na wanamjua. Na a'lamuhum bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr, ilikuwa anemtambua zaidi Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni Abu Bakr. Hata siku moja akapanda kwenye mimbari Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, faqal inna Allah khayyara 'abdahu baina dari dunya wa dari al-akhirah fakhtara dhalika al-'abdu dar al-akhirah. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala na mja wake alimwambia chagua baina nyumba ya dunia na nyumba ya akhira. Basi huyu mja akachagua nyumba ya akhira. Tunamsikia Abu Bakar analia, qala nufdika biabaina wa ummahatina ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, toa fidia wazazi wetu, mama zetu, baba zetu, uwe hai. Abu Bakar ashajua kwamba mja mwenyewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alamu nnas bi Rasulillah, alikuwa ni sahaba. Bali siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alimpa ahadi ami yake Abbas. Ahadi ilikuwa ngumu utekelezaji wake. Mtume wa Mwenyezi Mungu akafa katika zama zake kabla kutekeleza hii ahadi. Alipotawala Abu Bakri, kukaingia mali kutoka Bahrain ya zaka, imewekwa pale, yani inang'aa. Watu baada ya alfajiri wanaona kwamba kuna mali zimekuja. Abu Bakari akatangaza, jamani, kama kuna yeyote aliahidiwa hii mali na Mtume wa Mwenyezi Mungu ajitokeze, tumpe kiasi alichoambiwa. Akajitokeza Abbas. Haya, uliambiwaje? Sema, aliniambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha jaa almalu min albahraini, mali ikija kutoka Bahraini nitakupa hakadha wa hakadha wa hakadha. Mali ikija kutoka Bahrain nitakupa hivi, nitakupa hivi, nitakupa hivi. Shingapi hizo? Abbas, ya miangu sasa hivi hali sio nzuri, lakini mali ikitoka Bahrain ikifika hapa nitakupa hakadha wa hakadha wa hakadha. Faranga ngapi hizo? Sasa jambo hili linamjia Abu Bakar, ataka atatue kitendawili hichi. Tukasema masahabi walikuwa makini, walikuwa wanamtambua zaidi Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Na ndio maana kwamba maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, masahabi walikuwa utata wao ni mdogo sana sana, kwa sababu wameishi naye na maneno yakisindikizwa na ishara wanayaona, wanamjua Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Lugha ya Kiarabu ni lugha yao. Abu Bakari radhiallahu ta'ala akamwambia nenda akachukue. Akaenda akachukua hakadha ya mwanzo, zikahesabiwa, ndio zikajulikana kwamba hakadha mbili itakuwa ni kiasi gani. Sisi tumefahamiana. Akishachukua hakadha ile ya mwanzo, akishavuta hivi zinahesabiwa hizi, tena akachukua akavuta, alafu zikahesabiwa, akaongezewa mara mbili yake. Kwa hiyo walikuwa ni a'lamu nnas bikalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ndio watambuzi zaidi, ndio wanaojua zaidi ya maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, bali mpaka maeneo yao ya khilafu kama tutakavyozungumza katika sifa ya nne yalikuwa madogo mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo likizungumzwa tu tayari wameshafahamu ala saliqatihim na vile wanavyoishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale watukufu wa Islam, tutazungumzia wanafunzi ambao hata leo wakati mwingine kutokea kuna baadhi ya watu wanawatusi wakiwatukana, hii ni kujitafutia laana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sahabi sio kiumbe wa kawaida kabisa, bali Mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka anaondoka sema Allah Allah fi ashabi, Allah Allah, na hii ni kalima ya tahadhari, Allah Allah la tasubbu ashabi, msiwatusi masahabi zangu.
Ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, lau kama mmoja wenu atatoa mfano mlima wa Uhud dhahabu, hawezi kufikia hata kibaba chake au chini yake. Kule kumuona mtume wa Mwenyezi Mungu ni utukufu ambao sio wa kawaida. Ukishamuona mtume wa Mwenyezi Mungu na kumwamini ni utukufu ambao sio wa kawaida, umechaguliwa wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya nne au sifa ya nne, qillatul khilaf au alkhilaf, wakiwa uchache wa kutofautiana, lakini pamoja na kutofautiana kwao ilikuwa hawatukanani, hawagombani. Huyu kafahamu hivi, huyu kafahamu hivi. Wakati mwingine nafsi imekuja yabebeka, yabebeka kwa kauli hii, yabebeka kwa kauli nyingine. Kuna maneno huwa yanavutika, aliyeshika kulia anaona yuko ndani ya sawa, aliyeshika kushoto anaona yuko ndani ya sawa. Mimi siku moja niko darasani, mwalimu alichora namba 6 chini, alafu akaika wanafunzi upande mwingine na wengine upande mwingine huko, kisha akawauliza wale waliokuwa upande wa usoni yetu kule, hii namba ngapi? Wao wakasema hii namba 6, hii namba 9, hii hawa huku nao waliochorewa wasema hii ni 6. Wakawa tofautiana, kila mmoja upande aliyekuwa amesimama anaiona namba tofauti. Namba 6 ukiichora hapa, mimi nikichora namba 6 hapa, nyinyi mtaiona ngapi? 6. Mtaona 9. Wa huku wataiona 6. Wakati mwingine kuna kitu kinakuja pale mtu aliposimama anaona vingine. Uzuri ukija ukimkaribia huku ndio utaona kwamba hii namba 6 kweli. Kwa hiyo nasi imekuja, walikuwa na uchache wa kutofautiana na wakikhtalifiana ilikuwa hawana ugomvi. Hivi mnajua watukufu Islam, sijaona katika historia masahabi ambao walikuwa wanatofautiana sana kama vile Abu Bakar na Umar. Abu Bakar na Umar walikuwa wanatofautiana sana, lakini katika jambo la ajabu sijaona viumbe kwa wanaopendana kama Abu Bakar na Umar. Tofauti zao nyingi, lakini wanapendana kupitiliza. Mpaka Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu anaondoka duniani, anaambia jamani, mimi naomba ni usie baada yangu mimi mtawala awe Umar Khattab radhiallahu ta'ala. Mpaka anaambiwa inna Umar fihi shidda, Umar ni mkali, utakwenda kusema nini kwa Mola wako akikuuliza? Nitamwambia Mola wangu nimeacha kiumbe mbora kuliko Abu Bakar. Lakini watu ambao walikuwa wanatofautiana sana mpaka wanasema wanachuoni rahmatullahi alaihim, qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. Hizi aya wanasema baadhi ya ulama, kada al-umarani an yahlika, walikaribia Umari wawili waangamie. Walikuwa wanazungumza mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka sauti zao zikawa juu, mpaka Allah akawaambia ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum, Matendo yenu yatabatilika, wa antum la tash'urun. Abu Bakar asema mtume atamtuma fulani. Umar asema hapana, atatuma fulani. Wakawa mwisho asema Abu Bakar, ya Umar, mata wafaqtani? Umar, siku gani mimi nilisema rai ukaniwafiki? Asema hapana, mimi naona rai yangu ndio sahihi zaidi kuliko yako. Mwisho wa yote aya zinawashukia, walinyanyua sauti zao kwa sababu ya khilafu iliyokuwa nayo. Lakini pamoja na khilafu zao walikuwa wakipendana sana. Leo sisi katika baadhi ya vitu naweza tukatofautiana vitu vidogo sana, vidogo au vitu viwili vitatu, ukakuta mtu hata kukusalimia kusalimia. Bali wakati mwingine misikitini watu wanatoka, wengine hawasalimiani, na wote wamekuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukiangalia kuna tofauti ndogo, tofauti za kifiqhi ambazo inawezekana ukafahamu hivi ukafahamu hivi, zikawafanya wasisalimiane, na wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu na wote ni Waislamu. Kwa hiyo qillatul khilaf, na khilafu ikija hawakuwa hawana ugomvi, bali imekuja hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man kana minkum samian muti'an la yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, yule ambaye ni msikivu na ni mtiifu asisali sala la asiri mpaka afike Bani Quraidha. Waislamu wanaondoka Madina wanakwenda kupigana vita Bani Quraidha, lakini kwa uharaka Mtume aliutaka akaambia, ambaye ni msikivu na ni mtiifu sala la asiri asiswali mpaka afike Bani Quraidha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri hiyo, masahabi wakatoka, masahaba Mtume wa Mwenyezi Mungu wakatoka sallallahu alaihi wasallam. Walipotoka sala la asiri ikawakuta njiani, baadhi yao wakasema tusali, Mtume wa Mwenyezi Mungu amekusudia sisi tufanye haraka tu, lakini sio kwamba tusisali, ametaka tufanye haraka. Wengine wakasema hapana, Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema tusisali mpaka tufike Bani Quraidha. Yakagawanyika makundi mawili, kundi moja likaswali njiani alafu likaendelea na safari, kundi jingine la pili likachelewa mpaka kufika Bani Quraidha ndio likaenda likasali. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaambiwa hizi habari hizi baadaye, alafu lam yu'annif ahadan minhum, hakutoa lawama kwa lolote katika makundi mawili yale. Japo waliopatia zaidi ni wapi? Naam, ndugu zangu Waislamu, wapi ambao wamepatia zaidi katika makundi mawili haya? Walioambiwa wasiswali mpaka wafike Bani Quraidha au hawa ambao waliswali njiani, wapi walipatia zaidi? Ha? Wapi walifahamu zaidi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ha? Walioswalia huko ha?
Wale wenye walimsikia Mtume, wale wenye walimsikia Mtume.
Ha? Wale kwenda kuswali huko? Ahsante. Kwa maana hiyo taka tupate picha kwamba wakati mwingine maneno yanabebeka. Wal ilmu inda Allah. Ilikuwa hata mimi nyamaze, kwa kuwa Mtume alinyamaza, hakutaja kundi lolote lilipatia na lipi, ilikuwa mimi nyamaze. Lakini katika wakati huo Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasikia kwa akisherehesha hadithi hii alisema hata mimi nilikuwa ni nyamaza, isipokuwa katika baadhi ya taalimu kuwafunza watu tu na kuonesha haya maneno kuwa nabeba kauli mbili. Waliopatia zaidi ni hao walioswali njiani. Kana aqrabuhum ila nas, walikuwa karibu zaidi na nas. Kwa nini? Kwamba sala imewekewa wakati, hata mtu akiwa kwenye vita, mtu anasali huko anakimbia. Kwa hiyo wanasali, alafu Mtume alikusudia tuwafanye haraka, lakini masahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu walipoona wenzi wao wanasali, wakawaacha wakaendelea na safari, na baada hapo kukuwa na vita. Leo sisi, kuna ndugu yangu mmoja anaelezea baadhi ya matukio Nigeria, akatoni kwa masomoni, asema kulitokea vita kwa sababu ya hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hizi zote ni sahihi. Hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu aulizwa rajulu Yamassu dhakarahu fi salah, mtu anagusa utupu wake. Mtume asema hula bila alayhi yatawadha, manake atawadhe. Kishajishika kwenye utupu basi utawadhe. Hadithi nyingine Mtume wa Mwenyezi Mungu anaulizwa rajulu, asema huwa bid'atu minka, ni kiungo kama kiungo chako tu, kama ambaye umeshika sikio. Kwa leo haina shida, kama una udhu wako umejikuna au umefanyaje, umepeleka mkono, haina shida, ni kama sikio tu. Hadithi mbili hizi, hadithi hizi ukiangalia kama zinagongana, basi mwanachuoni mmoja ameshika hadithi, ukijishika utupu wako basi huna udhu, udhu umetenguka, sawa sawa ni wakwako au mtu mwingine. Akusudia hata mwanamke akiwa amvisha mtoto wake nguo, basi akaugusa, kagusa kiungo hicho, udhu naye hana, kwa kauli ya hadithi hii. Basi ukatokea ugomvi mkubwa sana, ugomvi baina ya Waislamu kwa hadithi mbili hizi, ugomvi mpaka serikali ikaingilia kati, wakachukuliwa wale ambao wanasema kwamba ni kiungo chako tu na wala haina neno, innama huwa bid'atu minka, ni kiungo kama kiungo kingine, ukijishika endelea na sala yako, kama udhu umetia udhu, udhu wako unao. Wakati wa msikitini jamaa wafanya fanya, tumewakosa, yani kama nataka kuwapiga wanasikia vibaya. Ilikuwa siku ya Alhamis, siku ya Ijumaa, shekhe akaja akapanda kwenye mimbari, akapanda juu, kisha akazungumza. Sherehe yote ilikuwa zungumzia hadithi hii tu kwamba ni kiungo chako, na mwisho akasema mimi najishika alafu nawaswalisha. Akatia mkono akajishika kabisa, yani yuko juu ya mimbari. Kisha baada hapo akawa imamu. Na uhakika mimi. Sasa haya yote takriban wakati mwingine khilafu ambazo zipo za kifikhi za uelewa, kuna waliosema hadithi hii ni sahihi zaidi kuliko hadithi hii, na wanasema hadithi yetu ni sahihi zaidi kuliko hadithi yenu. Lakini wale ilmu inda Allah, katika kauli nzuri ambayo wamekusanya wanachuoni katika hadithi hii, sema atakayejishika katika hali ya bahati mbaya au ilikuwa ajikuna, jipapasa kwa hali kuna kitu fulani amekihisi, huyu hana shida. Lakini mamassa dhakarahu taladhudha, atakayeshika kujichezea, huyu ndio kwamba atawadhi. Kwa leo akakusanya hadithi mbili hizi katika njia nzuri tu. Ukigusa kama hivi, kwani ni kiungo kama sikio, lakini ukijichezea inakuwa sio sikio tena, maana lazima utawadhi, kinakuwa ni kiungo kingine sasa, au sivyo shekhe wangu? Naam. Kwa hiyo baadhi ya ulama wakakusanya masaili haya, na hii ndio tunaona kwamba fiqhu sahaba namna gani walivyokuwa wanatofautiana, lakini hawakuwa na ugomvi. Mimi katika baadhi ya tofauti kubwa nilikuwa ninaziona tofauti za Abu Bakar na Umar, katika baadhi ya wanachuoni wamezikusanya zikafika kama 30 hivi, na kila ukisoma moja kuta ni nzito kuliko nyingine. Hata katika baadhi ya matukio ya Umar bin Khattab, Mtume anasema hivi, mnaonaje kuhusu mateka wa Badri, tuwafanyeje? Sema Mtume mwenyewe, naona tuwaue ili Allah aone katika nyoyo kwamba sisi hatuna urafiki na hawa watu waovu, tushike mapanga tuwaue. Anasimama Abu Bakar mbele Mtume anasema tusiwaue, tuwatoze fidia hao, tutaingiza hela nyingi sana hapa, tufanye kila kichwa shilingi kadhaa. Masahabi wakagawanyika kwenye rai mbili, kuna wale mwafiki Abu Bakar na kuna ambao wale mwafiki Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Kwa leo tukufu Uislamu walikuwa na khilafu, lakini walikuwa na mapenzi makubwa baina yao. Sifa ya tano katika sifa ya wanafunzi hawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ndio sifa yetu ya mwisho, na kama wakati utaturuhusu tutaongeza sifa nyingine, lakini ilikuwa nataja sifa tano muhimu za masahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba tukumbushane sifa nne kabla ya kuongeza sifa ya tano. Tumesema sifa ya kwanza nini?
Ha? Unajua kwa nini nauliza hivyo? Nataka ni muone ile tofauti baina ya wao walivyokuwa wanavyopokea na sisi. Walivyokuwa wanapokea na tunavyopokea sisi yani. Tumesema sifa kwanza walikuwa na nini? Ha? Tusema walikuwa na diqa fil wasf, kutolea sifa ya tukio walikuwa makini sana. Walikuwa makini sana katika kuelezea sifa ya tukio. Naam. Lakini vile vile katika sifa ya pili tulisema nini? Ha? Tulisema nini? Tulisema vile vile walikuwa makini sana katika kufikisha, kusifia, lakini vile na kufikisha. Sasa anafikisha, kapokea, sasa anamfikishia. Tatu. Basi twende na. Kwa hiyo katika sifa ya tano walikuwa nao masahabi au wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni wazuri sana katika tatbiki, yale ambayo wameyapokea kuyafanyia kazi. Sio kwamba walikuwa ni wazuri tu kuelezea, walikuwa makini vile vile na walikuwa wako vizuri sana katika kuyafanyia kazi. Akipokea kitu cha kukifanyia kazi, basi huyo hakiachi. Anasema Abu Huraira, auswani khalili bithalath, amenihusia kipenzi changu. Wa alaykum salaam, asante Sheikh, jazakallah khair. Alhamdulillah, shukran, shukran, shukran. Ausani khalili bithalathin, amenihusia kipenzi changu mambo matatu. Katika mambo matatu ambayo amemuhusia ni kusali witri na kufunga na kusali salatu dhuha. Asema amenihusia haya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu mpaka anaondoka duniani, vile vitu alivyovichukua hajaviacha. Lakini vile vile katika kumwangalia hadithi ambayo imekuja katika Sahih Bukhari, Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa na kawaida akisalisha sala alfajiri anawaambia masahabi, je, kuna yote kaota ndoto jamani? Wajua kuna ndoto nyingine ukiamka ukishapigwa na jua tu ile ndoto zinapotea. Kwa hiyo Mtume akisali alfajiri akitoa salamu tu, hal minkum ahadun, hal ahadun minkum ra'a ru'ya al-laila, je, kuna mtu yeyote kaota ndoto usiku huu uliopita? Basi wanajitokeza watu, wanajitokeza, wanaeleza ndoto zao, Mtume anawafasiria. Na ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu mzuri sana. Hata kuna baadhi ya ndoto nyingine za ajabu sana. Ndani ya ndoto siku hiyo Abdullah ibn Umar asema, mimi nalala msikitini, natamani niote, sababu watu wakiota wanapewa bishara njema na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndoto huwezi kulala ukajikamua ukaota, ni Mwenyezi Mungu anakuletea. Siku hiyo Abdullah ibn Umar akaota ndoto ya ajabu sana. Ameota kachukuliwa na viumbe wawili wanampeleka mpaka kafika usoni, kuta kama kuna kisima ndani kuna moto mkali sana. Sema wa fi unasun a'rifu, na ndani ya kile kisima kuna moto mkali, kuna watu na waona na wajua. Nikasema a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar, najikinga na Allah na moto. Wakanambia usiogope, usiogope. Kutoka ndoto mara nyingi ikiwa kali sana ya kutisha unashtuka, lazima uikatishe tu. Ndoto ikakata. Alfajiri amesali, Mtume auliza, je, kuna watu kaota ndoto? Ah, ndoto kwa mimi nimeota nimeshikwa napelekwa motoni. Ah, hii sisemi. Je, kuna yote kaota ndoto?
Kimya. Abdullah ibn Umar kulipokucha akaenda kwa dada yake. Uzuri Abdullah ibn ana dada yake kaolewa na Mtume Hafsa. Abdullah ibn Umar, Hafsa bintu Umar bin Khattab. Akamwambia dada, mimi nimeota ndoto, naomba akija Mtume msimulie. Lakini ndoto ya ajabu. Akaelezea ndoto kwamba ameota amechukuliwa, usoni kuta kuna kisima, ndani kuna moto unawaka kwa ukali kabisa, kuna watu wanawajua kwa humo ndani. Nikasema a'udhu billahi minan nar, najikinga na Allah na adhabu ya moto. Wakaniambia usiogope, usiogope, nimeshtuka. Mtume alipoambiwa hii ndoto akamwambia Hafsa, akhuka rajulun salih. Hii ndoto, akhuka rajulun salihun law kana yaqumu min al-layl, kaka yako ni mja mwema, angekuwa simama usiku. Kakako rajulun salih, law, kuna kitu kimoja tu kinachompunguza, law kana yaqumu min al-layl, ingekuwa asimama usiku angekuwa kamaliza kabisa. Kumbe Abdullah ibn Umar hakuwa mbali, kajifiche tu angalie mtume ataingia saa ngapi, akitoka tu aingie kwa dada yake. Mtume alipotoka alikuwa na kawaida mtume asubuhi kukicha apitia nyumba za wake zake wote wale. Kaingia kwa Umu Salama, kaingia kwa Aisha, kaingia kwa Hafsa. Baada ya mazungumzo kapewa yale, kazungumza haya, kaondoka. Kaingia. Alipoingia, naam, umemwambia ndoto yangu? Ambia. Kasemaje? Kanambia maneno haya Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhuka rajulun salih law kana yaqumu min al-layl. Asikilia sahabi. Sahabi anapopokea jambo, uingie kwenye ulimwengu wa kulifanyia kazi. Mtoto wake ambaye aitwa Salim, mtoto wa huyu sahabi Abdullah ibn Umar, anasema kana abi la yanamu min al-layli illa qalila, baba ilikuwa halali usiku isipokuwa usiku mchache, tangu aambiwe akhuka rajulun salih law kana yaqumu min al-layl, kaka yako ni mja mwema, kama ingekuwa simama usiku. Hili neno likamfanya Abdullah ibn Umar halali isipokuwa usingizi mdogo tu kumpa nguvu kwamba aendelee kuishi, lakini ukiingia usiku qiyamul layli hakosi. Kwa nini? Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tukiingia katika majali tatbiq, katika sifa ya tano, masahabi wa Mtume ambao ni wanafunzi hawakuwa wanapokea waelezee watu tu, walikuwa ni wa mwanzo kufanyia kazi. Siku moja anakuja Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kwa babake. Alipofika Mtume Mwenyezi Mungu hayupo, anamkuta mama yake Aisha, anambia nimekuja mimi napata shida sana kusaga vyakula. Usagaji wa vyakula ni usagaji wa kutumia mawe, mashine za zamani eh? Napata shida sana na nimesikia baba yangu amekwenda kwenye vita, ameenda amepata watumwa wengi, nipate binti mmoja nisaidie kazi za ndani. Aambia basi usiwe na wasiwasi, akirudi nitakuja kumwambia. Mtume Mwenyezi Mungu anakuja kwa mama Aisha, anaambiwa kwamba mwanao Fatima kaja, anahitaji ilikuwa umsaidie apate mtumwa mmoja mjakazi amsaidie kazi za ndani binti. Mtume Mwenyezi Mungu baada ya sala Aisha akaondoka na kwenda kwa Fatima, wakati ameolewa na Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhum. Alipofika wanakaribia kwenda kulala, akawaambia ala rislikuma, hebu nisubirini manake. Alipofika akawaambia ala ukhbirukuma bi afdal lakuma min khadimin, siwapi kitu bora ambacho ni bora zaidi kuliko kuwapa mtumwa. Mkienda kulala sabbiha 33, sema subhanallah subhanallah 33, wahmida 33, nasema alhamdulillah alhamdulillah 33, wakabbira 34, nasema Allahu akbar Allahu akbar mara 34.
Dhalikuma khair lakuma min khadim, kufanya hivyo ni bora kuliko kupewa mfanyakazi wa ndani. Wanawachuoni wanasema hivi, anayeleta hizi dhikri hizi wakati wa usiku zinasimama kufanya kazi ya dawa za maumivu, uchovu wote utaondoka mpaka ukiamka uko vizuri kabisa. Lakini jingine, unaongeza nguvu za mtu mwingine, sababu kaambia ni bora kuliko mtumwa, na kuongeza mtu anafanya kazi ya ziada pale. Kwa hiyo unapewa nguvu za ziada kufanya mambo yako. Dhalikuma khairul lakuma min khadim, ni bora zaidi kuliko kuwa na mfanyakazi. Sehemu shahidi katika hii jamani, Ali ibn Abi Talib, wallahi ma taraktuhuma mundu samituhuma min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sijaziacha tangu mtume alipotuambia. Kila nikienda kuna kulala lazima nizilete, subhanallah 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 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 34, sijaacha tangu nisikie kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanapokea alafu ni wa mwanzo kutekeleza. Akaambiwa Ali ibn Abi Talib, hata lailatu Siffin, ule usiku unapigana vita na Muawiya pia ulileta. Asema ule usiku ule pia nilileta. Yeye ni kiongozi, wanaingia kwenye vita na Muawiya bin Abi Sufyan, masahaba walipopigana wenyewe kwa wenyewe, yeye ni kiongozi akiongoza masahabi na Muawiya naye ni kiongozi anaongoza masahabi. Ni kipindi kigumu sana usiku kama ule. Asema usiku ule pia sijisahau mimi nilileta. Lakini hadithi nyingine ya kuonesha kwamba wao ni wa mwanzo wakipokea kufanyia kazi, Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, man salla 12 rak'a, atakayesali rakaa 12 za sunna kablia na baadia, atajengewa baitan fil janna, atajengewa nyumba peponi. Rawi anaitwa Amr. Amru asema wallahi sijaziacha tangu nizisikie kwa Ambasa. Amru kapokea kwa Ambasa, asema Ambasa ndo kanambia hadithi hii, mimi sijaacha tangu nisikie Ambasa kanambia. Ambasa naye kapokea kwa Umu Habiba, asema hata mimi sijaacha tangu nisikie kwa Umu Habiba. Umu Habiba ambaye ni mke wa Mtume wa Mwenyezi Mungu asema na mimi sijaziacha tangu nisikie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume mwenyewe kwa hajaziacha, bali mpaka alikuwa akizikosa anazilipa sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo unaona kizazi hichi kilikuwa kina tofauti, kikipokea kinakuwa cha kwanza kutekeleza. Asema ma taraktuhunna mundhu samituhunna min Ambasa, sijaziacha tangu nisikie kwa Ambasa. Na Ambasa anasema wallahi ma taraktuhunna mundhu samituhunna min Ummi Habiba, na mimi sijaziacha tangu nisikie kwa Ummu Habiba. Ummu Habiba anasema na mimi sijaziacha tangu nisikie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa ni wa mwanzo wakisikia kuweza kufanyia kazi. Na takriban haya ndiyo ambayo alikuwa anayakusudia kuweza kuyataja, kuangalia masahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu, vipi walivyokuwa wakipokea, wanavyotoa sifa, wanavyofikisha, walivyokuwa na kuoneana huruma wakati mambo itakuwa wametofautiana, hawakuwa na ugomvi, lakini vile vile walikuwa ni wa mwanzo katika kutekeleza. Na kama muda utaniruhusu niongezee sifa moja. Naam, nasali saa ngapi jamani hapo?
Endelee, Sheikh, tutaadhini na tutajibu swala, endelee. Ikifika muda dakika 20 na umemaliza, endelea.
Niendelee? Inshallah, jazakallahu khair.
Tutaadhini na tutajibu.
Inshallah. Kama dakika ngapi hivi?
Dakika 20, dakika 20.
Baada dakika ngapi sasa hivi?
Dakika 20.
Dakika 20.
Sasa na nusu.
Saa 2:30. Saa 1:30. Naam. Je, idhan kwa leo katika sifa ya sita ambayo ni sifa kubwa sana, Walikuwa wakali sana kwa wale ambao wamewafikishia ujumbe alafu wakafanya inadi. Katika jambo ambalo limezoeleka, mtu akiwa na huruma awe na huruma kila eneo. Lakini tukizungumzia wanafunzi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, katika sifa zao walikuwa ni viumbe wana huruma katika mukhalif, lakini mtu ambaye anafanya inadi walikuwa wana ukali kupitiliza. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sema, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie wajakazi wa Allah kuja kusali kwenye nyumba za Allah, kusudia wanawake, msiwazuie, isipokuwa sala zao majumbani ni bora zaidi kuliko kuja misikitini. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu akatoa agizo, la tamna'u ima Allah masajid Allah, msiwazuie wajakazi wa Allah wakija misikitini katika nyumba za Allah. Siku moja Abdullah ibn Umar anaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasikia mmoja nyuma katika safu asema, wallahi lanamna'annahun, wallahi tutawazuia, zama zako sio zama zetu, yani kama maneno kama haya. Abdullah ibn Umar alitoa maneno makali, akamwambia, uhadithuka an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kuambia Mtume kasema hivi, alafu wewe tena maneno akasema wallahi lanamna'annahun, wallahi tutawazuia. Akamwambia wallahi lan ukallimaka abadan, sitaongea na wewe tena. Sahabi anapochukua maneno ya Mtume Mungu yanakuwa na nafasi kubwa sana, yanakuwa na uzito. Alafu amekwambia wafanya inadi, wajifanya una akili sana. Sahabi anakuwa mtu mwingine hapo, anambia wallahi lan ukallimaka abadan, sitaongea na wewe tena. Ukhatibuka an rasulillah, nakwambia Mtume akasema kadhaa, alafu wewe wasema wallahi tutawazuia. Mpaka ilikuwa imezoeleka, asema ilikuwa tukimuona mtu anasema qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam ramaqnahu bi absarina, ilikuwa tukimuona mtu anasema amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, tunamtolea macho hivi, tusikiliza atatoa ujumbe gani. Wanakuwa na shauku katika kupokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika sifa ya sita, walikuwa wakali sana katika wakati wamekufikishia ujumbe, alafu unatanguliza akili yako au unayakataa kwa kufanya ujeuri na ufidhuli. Vile vile imekuja katika hadithi huyu Abdullah ibn Umar azungumzia kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akioga bisaa, alikuwa akioga kwa maji, kwa pishi ambao ni ujazo maalumu, lakini maji machache sana. Akasimama mmoja akasema hivi, hayo hayatutoshi hayo. Akamwambia ilikuwa yanamtosha kiumbe msafi kuliko wewe na ambaye ilikuwa ni mcha Mungu kukupita wewe. Kisha sema sijamuona baba, asema mtoto wake, sijamuona baba akitoa maneno makali kama siku hiyo. Mimi nakwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anaoga maji kiasi fulani, wewe unasema hayatutoshi hayo. Asema ilikuwa ana nywele nyingi kukupita wewe, alikuwa msafi kukupita wewe, na alikuwa mcha Mungu kukupita wewe, na alikuwa inamtosha. Alafu mimi nakwambia kuhusu Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema hayatutoshi. Kwa wale walikuwa na ukali sana katika kufikisha ujumbe, alafu mtu akajifanya na inadi, hawezi kumsikiliza. Vile vile Abdullah ibn Abbas imekuja katika kauli yake anasema, yushiku an yanzila alaykum hijaratan minas samaa, mimi naogopa msije mkaangukiwa na mawe kutoka mbinguni. An aqula lakum qala Allahu kadha wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha wa taquluna qala Abu Bakar wa qala Umar. Mimi ninaogopea msije mkateremkiwa na mawe kutoka mbinguni, kwa sababu nawatajia Allah kasema kadhaa, Au Mtume kasema kadhaa, alafu nyuma anaambia Abu Bakar kasema hivi na Umar kasema hivi. Pamoja wao ni bora, ni watukufu, lakini kauli ya Allah na kauli ya Mtume haitakiwi iingiliwe na kauli ya mtu yoyote. Bimaana walikuwa na ukali mpaka alikuwa wanafanya kuogopa. Inawezekana mtu akashukiwa na mawe kutoka mbinguni, hijara minas samaa, kwa sababu ya kauli ya Allah na kauli ya Mtume, alafu akaingiza kauli yake. Kwa wale walikuwa wanafunzi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakali. Anapozungumzia kitu alafu atokee mtu anafanya inadi, anakataa, walikuwa wakali kupitiliza. Lakini watukufu wa Islam, vile vile katika baadhi ya kitu ambacho walichokuwa nacho wanafunzi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu, walikuwa ni waadilifu. Walikuwa ni waadilifu kupokea mtu kwa mwenzake, walikuwa waadilifu katika mambo mbalimbali, na takriban hili limekosekana sana kwetu katika zama zetu. Mtu anaweza akachukua kipande cha maneno alafu akakikata alafu akakirusha tena, wakati mwingine za kutafutia na sura nyingine, ili mradi awapoteze watu, awapotoshe watu, kama vile ndio wamesema vile. Walikuwa na amana, adala, uadilifu. Na hili nadhani ndilo ambalo litatumalizia muhadhara wetu, adala. Na mwanadamu katika kitu ambacho ni kikubwa katika atakiwa awe nacho, abebe sifa ya uadilifu, hasa kwenye masala ya dini. Hasa kwenye masala ya dini abebe adala, abebe uadilifu. Na mimi nitaje baadhi ya mawaqif ya masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonekana namna gani walivyokuwa na adala, walivyokuwa na uadilifu katika kupokea, lakini vile vile katika njia ya kufikisha. Na hili likiwa limekosekana inakuwa ni athari kubwa katika maisha yetu. Watukufu wa Islam, hizi sifa lengo lake kubwa ni sisi kutuweza kutufanya angalau tunapokuwa tunasoma, tunapokea dini, tunakaa kwenye mihadhara, tusikae katika sura ya kujiliwaza, tukae katika sura tunasoma, tukae kwenye sura tunachukua, tunapokea, kwa sababu hakuna kikao kitukufu duniani utakavyokaa kama kikao cha kukaa alafu anatajwa Allah. Wallahi hautojuta au utakuja jutia kwamba vikao vilikuwa vichache katika maisha yako. Hakuna hatua nzuri mja anazipiga kama vile anatoka anakwenda kutafuta ilmu. Vikao vya ilmu ni vikao vile ambavyo vinamfanya mwanadamu kila akikaa inakuwa ni sababu ya wewe kukufanya uwe karibu na Allah. Ndio mpaka imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba mara nyingi vikao vya khairi wakuta mtu amekaa anasinzia. Unajua kwa nini unasinzia? Kuna kiumbe usiyomuona anakuja kuingizia usingizi, anaogopea usije ukapata maneno ukabadilika. Huyu ninavyomjua, haya maneno yakiingia kwenye moyo wake huyu uweza kabadilika na kuingiza usingizi. Ndio utakuta watu wengi kuja madarasani mpaka kwenye hutuba za Ijumaa kuta mtu kwa usingizini kalala. Mimi katika jambo la kushangaza kubwa sana ni kumkuta yaumul juma imamu atoa hutuba alafu asinzia. Kijikuta hutuba ya Ijumaa wasinzia, usingizi ni wa shetani amekukuletea wallahi. Kwa sababu kule kumsikiza khatibu alafu wewe upo naye karibu ni ibada kubwa mno. Bali mwingine akishatafuta sehemu penye feni au kutafuta kwenye nguzo akiegemea ili kwamba ile swala iwe nyepesi, atafuta usingizi ulipo. Wale watukufu wa Islam, tumetaja sifa za masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafunzi, ambazo hizi sifa ilikuwa wakikaa katika majalisi ya ilmu, halafu zikaendelea sifa hizi mpaka zikabebwa na matabe. Matabi walibeba hizi sifa Wanakuja kukaa katika majalisi ya ilmu, walivyokuwa wanavyosikiliza, majlisi iko kimya. Anasema Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, mimi nilikuwa nakaa kwenye majlisi ya Imamu Malik. Imam Shafi kasoma kwa Imam Malik, asema kuntu ajlisu ila Malik fa uqallibu safhat qalban raqiqa, ilikuwa nakaa kwenye majlisi ya ilmu ya Imam Malik, alafu nafungua karatasi la kitabu, nafungua taratibu asije shekhe akasikia. Na hii tukisema hivyo ni kwamba majlisi ipo kimya, karatasi la kitabu, wala sio mfuko wa karatasi. Karatasi asema nafungua, uqallibu safahati qalban raqiqan, nisije nikamuudhi shekhe. Majlisi ipo kimya, watu wapo kwenye ibada, lakini wamebeba dini, na ndio maana kwamba wanakuwa makini sana. Mimi nimalizie muhadhara kwa kuambia, ukiona muhadhara mpaka umefanyika, mpaka umemalizika, alafu hauelewi kimezungumzwa nini, jituhumu. Sababu tukiangalia kwenye aya za Qur'ani mara nyingi sana ilikuwa mtume akishazungumza, wakitoka wanaulizana watu waovu, madha qala anifa, kasema nini, ndio waambiwe tena nje. Lakini wakiwa pale mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, ilikuwa zile nyoyo zao hazipo, na kwa kuwa nyoyo hazipo ilikuwa hawafahamu, mpaka watoka nje wanaulizana madha qala anifa, mmesema nini, ndio waambiwe. Kwa ile majlisi ya khairi, majlisi ya ilmu ni majlisi ambayo mwanadamu kama anajua angekuwa anakithirisha sana vikao vya khairi na vikao vya ilmu. Namkumbuka mmoja katika baadhi ya mashekhe alikuwa mgonjwa sana siku hiyo, akaambiwa, shekhe, leo jamani, msimuhoji masali sana, anatoa darsa, akitaja hadithi kadha kidogo anakohoa, kwa na kifua kikali sana, fanya hivi. Mwisho wakashindwa kumkatisha shekhe, lakini yule ambaye animsomea shekhe ambaye, jamani, shekhe leo hali yake kama mnavyoona kiafya sio nzuri, kwa leo naomba msimuhoji masali. Shekhe akasema niulizeni, niulizeni. Yaani mtu kama anatafuta husnul khatima, kufa vizuri, ndio vikao kama hivi. Kama mtu akipata homa kidogo tu basi hawezi kuhudhuria katika majlisi ya khairi, nitapata vipi husnul khatima? Mimi ni kutoka nyumbani naumwa, nimekuja najua kwamba naumwa, lakini nimekuja kutafuta ujira. Watukufu wa Islam, majlis za ilmu zafuatwa mbali sana. Siku moja ukiangalia misafara ya wanawachuoni kwenda kutafuta ilmu, mtu anakata msafara tena kwa miguu. Anasema mmoja katika baadhi ya ulama, nilikwenda mimi mpaka maji sina, nilikunywa haja yangu mara mbili wakati natembea kwenda kutafuta ilmu. Anatajwa Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, sema mimi nimekaa miezi 6 nikichoka nalala kukaa miezi 6. Amekufa akiwa na umri mdogo, kaandika vitabu chungu nzima, hana muda wa kuchezea. Watu, kuna viumbe Mwenyezi Mungu kawaumba, ilikuwa ima yao ni kutafuta elimu. Amewaumba Mwenyezi Mungu, kuna viumbe ilikuwa ima yao ni kutafuta elimu. Ngoja mimi nitawapa mfano. Kuna viumbe wameumbwa, walikuwa wazima wa afya, lakini hawajaoa kabisa. Tamu ya kutafuta elimu ilikuwa ni tamu zaidi kuliko tamu ya kuoa. Sasa hivi ukamwangalia tale yule jamaa yangu pale kwa na mchumba pale, wasemaje shekhi? Yule pale. Huyu hapo mdogo mdogo. Vipi? Nasema huyu hapa. Ah, huyu hapa jamani. Huyu hapa Hebu simama. Umeona? Simama. Anaweza kuwa ana mchumba, anaweza kuwa huyu. Si unaye au una? Unaye? Sasa kuna viumbe wameumbwa ile ladha ya ilmu mpaka hawakufikiria kuoa. Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi mpaka aondoka duniani hana mchumba, hana mke. Na kwa sababu ya elimu yake ilikuwa kila kabila wale wanawake wazuri warembo wa viongozi Baba zao wana vyeo vikubwa, wanaandika mabarua mbalimbali kumtafuta Ibn Taymiyyah, lakini anambia mimi nimeshughulishwa na ladha ya ilmu, yapoteza kila kitu. Sisi ladha zetu nyingine ziko kwenye mambo mengine, wallahi. Mpaka kuna baadhi ya wana wameandika kitabu Al-Ulama Al-Uzzab, wanawachuoni walioishi akiwa yuko peke yake, hana mke, hana mtoto. Bali kuna mmoja alipoona watu wanamkera wakamwambia kwamba lakini Mtume amesema faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeacha sunna zangu sio katika mimi. Akaona basi ngoja nioe nitekeleze hiyo sunna. Akatafuta kibibi kizee kabisa, asema itakuwa nimeoa naona mke naye tanisaidia kupika na kunifulia nguo. Katafuta kibibi kizee cha miaka 60. Wasemaje shekhe wangu? Ladha ya ilmu yapelekea mpaka wanafanya vitu vya ajabu. Sisi ladha ya ilmu haina kabisa, haina nafasi kwetu. Mimi nimalizie utukufu wa Islam, tusomeni duniani katika kitu ambacho kina ladha kubwa sana. Sijaona kama elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wallahi,